Kwa majina ni mkaguzi msaidizi Hassan Juma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pia ni mkuu wa kituo cha zimamoto wilaya ya Moshi. Taarifa hii kwa kweli tumeipata kutoka kwa kamanda wetu wa mkoa alipotujulisha tukio hili la moto, na baada ya kupata taarifa zile tulifika eneo la tukio. Lakini kwa kweli tunasikitika, tumefika moto umeshachoma sehemu kubwa, lakini kutokana na wahusika wenyewe taarifa imefanya kuzunguka badala ya kutoa moja kwa moja. Ina maana kwamba wangetoa kwa wakati tukio hili tungeweza kulidhibiti vizuri. Lakini tumefika kwamba eneo kubwa limeungua, lakini pia tumeweza kudhibiti moto, haukuweza kuleta madhara kwa binadamu. Kwa sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi kutuona kwamba ndo tumemaliza kazi, na sehemu tuliona moto umeanzia hapa ni jikoni, kwa hiyo hatujaweza kuelewa kwamba ni nini. Baada ya kumaliza kuzima moto tutaendelea na uchunguzi.
Naitwa Frank Mushi.
Kwa leo.
Kilichotokea bwana ni moto wa ghafla na hatujui chanzo cha moto kushika ni nini. Yeah.
Tukio hili limeanza muda gani?
Ilianza asubuhi mida saa mbili na dakika kadhaa.
Kwa taarifa za haraka haraka, pengine mnahisi chanzo ni nini?
Chanzo hatujui, lakini wengi wanasema shoti imeanzia kwenye friji na ikasambaa kwa haraka haraka.
Na kitu gani ambacho mnahisi kimeteketea katika tukio hili?
Hapa pameteketea mali nyingi ikiwemo friji, kompyuta na TV na viti, ndio vitu vingi vilivyopotea hapo na vinywaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.